Ndugu zangu, hapa ninampigia simu Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali. Nataka nimuulize maswali yafuatayo. Leo nampigia Msigwa, kesho tutampigia nani? Nitampigia Mzee Kikwete. Maana wote na namba zao na wote mimi wana namba zangu. Acha tuanze na Msigwa alafu tumuulize maswali yafuatayo. Huyu hapa. Huyu hapa Msigwa huyu. Huyu hapa.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali.
Direct call hapokei. Acha tumpigie WhatsApp. Acha tumpigie WhatsApp. Msigwa. Yes. Huyu hapa. WhatsApp. Tunampigia WhatsApp. Yaani akipokea tu tunaye. Akipokea tu tunaye. Huyu hapa. Inaita, yani akipokea tu leo ni naye. Yani leo nawapigia wote. Wote. Alafu final nitakuja kumpigia Bi Msumi mimi mwenye, najua time ambayo naweza nikampigia akapokea. Cause naye namba yangu anayo. Yeye nitampigia direct call. Haya, huyu hayupo online. Acha nimpigie Afande Muliro. Muliro. Yes, huyu hapa. Huyu hapa. Muliro huyu hapa. Naye, can you imagine? Hivi unakuwaje polisi unaweka picha profile yako, unaweka picha ya Bi Msumi kama hivi? Polisi upo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, haupo kwa ajili ya kusupport kabisa, na unaonyesha kabisa jeshi la polisi unawekaje picha ya Bi Msumi kwenye profile yako? Hivi huu ni upuzi gani? Muliro hapokei WhatsApp, acha nimtafute direct call. Yes. Sir. Nampigia direct call. Yapi naita? Yapi naita inaita. Sema wote wote washikaji zangu, marafiki zangu, lakini hapo wanaona namba yangu kusudi hawapokei kusudi. Yaani wakati nipo upande wao, walikuwa nani, yani sekunde wamepokea. Sasa hivi wanajua nipo upande wa wananchi. Aka ona hakuna anayepokea simu jamani. Lakini sio wote, sio wote. Kuna viongozi wengi wakubwa mno ambao naongea, yani na wananisifia sana na kunitia moyo na kuniambia niendelee kuwa upande wa haki na kutetea wananchi, yani ambao ni wakubwa mno. Bi Msumi mwenyewe cha mtoto.
The customer you are calling is unavailable.
Okay, Muliro, acha tumpigie kwenye namba nyingine huyu. Nampigia kwenye namba yake nyingine hii.
Hii ni Halotel. Hii namba yake nyingine ya Halotel. No, hii ni Airtel, ya Airtel, namba yake nyingine ya Airtel. Akipokea tu nitamtwanga swali moja. Hatoamini. Hatoamini swali nitakalomuuliza. Hatoamini kabisa. Hapokei. Hapokei. Acha nimpigie Mafwele sasa. Subiri nimpigie Mafwele. Nampigia Mafwele sasa. Je, naye atapokea? Naye naita. Sasa Mafwele ndo kiboko. Sijui naita, imekaa kimya tu. Sijui naita haiti.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Mafwele na simu hajawasha. Lakini Mafwele waga hapatikani mchana. Yeye mchana ndo huwa analala. Mchana. Usiku ndo kazi yake ni kuteka watu na kuchinja. Ndo kazi yake usiku. No. Inaita. Inaita jamani. Inaita.
Halo.
Vipi kiongozi?
Salama. Hali, naomba nipigie kama dakika 5.
Baada ya dakika 5 eh? Sawa mheshimiwa, nitakupigia baada ya hiyo dakika 5. Umemsikia Mafwele? Ye namba yangu anayo. Yeye namba yangu anayo kabisa. Waga simu yangu anapokea faster kama upepo. Umemsikia Mafwele mwenyewe huyo? Umemsikia? Kanaambia kiongozi, subiri na kupigia baada ya dakika 5. Huyo ni Mafwele mwenyewe. Umenielewa? Sasa niko nataka akinipigia simu nitakuja kuposti maongezi yangu mimi na yeye. Alafu nitamuuliza tu swali hili moja. Kwa nini umemuua Humphrey Polepole? Hilo tu anijibu basi.